Muda gani? Mwalimu mkuu wa shule.
Mkuu, ile jengo tutakiwa tujenge kwa muda wa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Ndio.
Na sasa hivi miaka mingapi imepita?
Mitatu imepita.
Kwa serikali inajua mmemaliza hivi.
Hapana. Serikali kupitia vyombo mbalimbali wanafahamu kwamba ile jengo bado hatujamaliza, na ndio maana Mheshimiwa Mkurugenzi ametenga vifaa na fedha ya kumalizia.
Ametenga vifaa jamani, mimi nauliza. Mwaka 2017. Leo tunazungumzia mwaka 2021. Yaani bado kuna watu wanafanya mzaha pamoja kwamba Rais Magufuli anafanya kazi nzuri hivi. Kwa sababu huu ni mzaha. Yaani hili sio jambo linaweza kuvumilika. Mimi ningeishia pale ningejua huku mmemaliza, ili jengo lingeweza kuchukua tena miaka mingine miwili. Lakini mimi nimeliona wakati napita tu nimeliona. Na ukiona nakuja mahali ujue nina kitu nakifahamu, siji mahali kwa bahati mbaya mimi. Kwa hiyo nakuja na wasikiza, mnaniambia ukweli au mnanidanganya? Kwa hapa mwenye kosa ni nani? Rais Magufuli aliyeleta fedha? Eti mkuu wa shule.
Hapana.
Ni nani sasa mwenye kosa?
Nafikiri watendaji tuliokuwa chini ya Magufuli
Kwa hiyo kama ni hatua gani tuwachukulie?
kubwa zaidi ni kutusamehe tu mkuu, kwa sababu tunategemea kumalizia. Utusamehe tu mzee.
Labda ni kweli kabisa, mimi na mwenzangu hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulipokuja hapa tulikuta miradi ipo inaendelea kama ambavyo wamesema. Kisi tulikuja hapa 2019 mwishoni mwezi Novemba. Kwa tulipokuta hii miradi imekwama, tukataka kujua sababu hasa ni nini, na tukapata taarifa zote za miradi na kwa nini iko kwenye hatua hiyo. Kwa sababu iko kwenye maeneo mawili, kwenye shule hii hapa na shule nyingine ya wasichana iko pale, na yote ilikuwa kwenye status zinazofanana.
Kwa hiyo hizi shule mbili zote mambo yako inafanana.
Zina changamoto kama zilivyo, zinafanana kama zilivyo.
Yeah.
Tulipojifunza tukakuta kwamba yale ambayo yamekamilika, lile moja la kule lilikuwa limetumia shilingi milioni 93 na hili hapa limetumia shilingi milioni 97 ili kukamilika, out of milioni 150, out of milioni 150 kwenye kila component. Kwa maana budget ilikuwa component moja milioni 75. Kwenye kujifunza juu ya changamoto yote, ikabidi tutoe maagizo kwa wakaguzi wetu wa ndani ili kupata taarifa kujiridhisha kama kweli pesa yote imetumika kwenye maeneo hayo.
Kuahidi tu kwamba mradi huu ni kweli umechelewa, lakini tumeshaamua kucommit fedha, na kama ungekuja miezi mitatu nyuma ungekuta hali sio hii, ingekuwa bado hatujafika kwenye hatua hii. Kwa tutasukuma tukamilishe mradi huu pamoja na ule wa sekondari ya wasichana ya Nachingwea. Kwa tunaomba radhi kwa kweli, tutasimamia kwa nguvu zetu zote.
Ongeza pale mmefanya vizuri, lakini hapa mmenivuruga. Yaani pale mlikuwa mmefanya vizuri kabisa bana. Nikataka niishie pale pale, lakini nikasema hapana, nafsi yangu inaniambia hapana. Hivi Rais Magufuli akinisikia kwamba umeenda Nachingwea, umekuta darasa lijaisha miaka mitatu, hujachukua hatua yoyote, atajisikiaje? Na wauliza atajisikiaje?
Atajisikia vibaya sana mheshimiwa.
Alafu tu darasa litaisha, commitment linaisha lini? Hujaambiwa tu litaisha. Kwa sababu hata kuisha linaweza kuchukua hata miaka 20 likaisha. Si linaweza kuisha baada ya miaka 20. Na mzee, hizi tangu hela zinakuja wewe upo tu hapa.
Nipo mkuu.
Na unakaribia kustaafu au bado?
Hapana, hapana, karibia kustaafu.
Unastaafu lini?
Juni mwaka huu.
Mwaka huu. Unanipa wakati mgumu sana. Sasa nahitaji maelezo. Afisa elimu, nahitaji maelezo hayo TAMISEMI. Huo umeshayaandika ndani ya siku 3. Kwa nini ili jengo halijaisha kwa miaka 3 na miezi 2? Nataka mnieleze hizo taarifa za BOQ, gharama mlizozitumia, kwa sababu nimezunguka maeneo mengi, watu wamejenga majengo haya chini ya milioni 80, wamekamilisha kwa kutumia force account. Majengo hayo yamekwisha. Na mkurugenzi, mnieleze jengo linaisha lini? Manake mimi nitakuja tena. Maeneo yote niliyoahidi, nimerudi Singida kwenda kukagua upya, nimekuta wamejenga standard. Na wale niliwachukulia hatua kwa kushindwa kutumia fedha za serikali ndani ya miezi 6. Sasa hapa miezi 3. Mzee wangu, na wewe nahitaji maelezo. Bahati yako tu una staff. Kwa nikuache ustafu vizuri.
Nashukuru.
Lakini nahitaji maelezo yako. Lakini hili nataka liwe fundisho. Afisa elimu, msipotoa maelezo vizuri kwenye hili, Utaondoka na madaraka yako. Sababu iko ndani ya uwezo wangu. Mimi nakutoa tu madaraka yako. Yako ndani ya uwezo wangu. Ndio mimi ndio mwenye jukumu la kusimamia hii. Mkurugenzi, commitment hili jengo linaisha lini?
Mheshimiwa, naomba nikuhakikishie kabla ya tarehe 30 mwezi Juni tutakuwa tumeshakamilisha ndani ya bajeti hii ya mwaka huu.
Sawa. Sisi tutafika baada ya huo muda.
Sawa.
Lakini lazima liishe mwaka huu wa fedha.
Sawa.
Yaani lazima, sio ombi. Yaani hapa tujadiliane tena. Mkuu wa wilaya, naomba ufuatilie.
Ndio mheshimiwa.
Kinyume na hapa mimi nitakuja nitabeba watu wako hawa, nitakuja na watu nitabeba hapa.
Tutalisimamia kwa nguvu.
Alafu sasa tutakuwa tumegombana hapo na mimi sitaki kugombana na watu. Ninachotaka malengo ya serikali yaliyowekwa, kila kitu kitekelezeke kwa wakati. Inawezekana. Hii kufanya uhuni uhuni mwingi au stahili kwa wakati, sio wakati wake. Tuishi jamani hivyo, yani mpaka leo watu bado hawajamuelewa Rais Magufuli kazi anayoifanya jamani. Yani bado hamjajua dhamira yake ni nini kulipeleka ile taifa mbele.